Habari, leo nachotaka niwaoneshe ni jinsi ya kuedit poster kama hii hapa. Unaona? Unachotakiwa kuwa nacho ni template yako. Then utakuja hapa kwenye type tool, utaandika NO, utakuja hapa nitaifanya iwe kubwa. Nataka iwe herufi kubwa, unaona? Then nataka iwe ni extra black, iwe kubwa hivi. Unaona? Ikishakuwa kubwa hivi, nataka nipate color hii hapa. Nitachukua tu hii O hapa, nitaileta hapa. Nitakuja hapa kwenye text yangu, nita sample color hapa tu, nataka iwe nyekundu. Then hii inaweza nikaifuta. Na kwa hiyo nikishamaliza kufanya hichi ninachokifanya inakuwa rahisi. Cha kufanya nitakuja hapa, nataka niandike O, alafu hii ijitegemee N yenyewe na O yenyewe. Kwa hiyo nitafuta hii, nitaandika okay, then nitakuja hapa kwenye type tool, nitaandika O sasa, nita click okay. Nikishamaliza nitakuja hapa nitazi arrange. Hii hapa nataka ni convert iwe shape, convert to shape hapa. Kisha convert to shape, hii ni shape. Kwenye Adobe Illustrator huwa tunatumia tu zile anchor point tuna move, lakini hapa tunakuja hapa tuta right click hapa, utachagua direct selection. Ukifanya hivi ni kwamba nimechagua hizi anchor point, kama unaziona kwa karibu zinakuwa highlighted. Kwa hiyo nitashika, nita move hivi, alafu nitashika shift, nataka niongeze ukubwa hivi, umeona? Nita click okay. Kwa hiyo mpaka hapo naona ni sawa, lakini nikiangalia hii hapa na hii hapa hazijanyookeana. Kwa hiyo nita select hizi mbili, alafu nataka ni select hizi hapa, nataka nizi move kwenda huku kidogo hapo. Nikishamaliza nita click okay. Nitakuja hapa kwenye hii sasa, nitaiweka kwa hapa. Oh, sitaki izidi huku sana, kwa hiyo nitaiweka hivi. Umeona, acha select tena hii hapa hivi, alafu nisogeze kidogo hapo, then nita click okay. Umeona? Kwa hiyo nikishaiweka kwa hapa hivi, nitakuja nita right click, nitakuja blending options, nataka niweke shadow. Unaona? Kwa nitakuja hapa kwenye drop shadow nitaiweka, then nataka hii drop shadow yangu ije kwa hapa. Kwa hiyo unaweza ukaimove kwa hapa hivi, unaona, au ukamove kwa kutumia hii na direction, lakini kwa hapa ndo vizuri kwa sababu una select angle yako mwenyewe kabisa. Kwa hiyo nitaongeza opacity hadi hapo, naona ni sawa. Nita click okay. Nikishamaliza hapa nitaziselect zote, alafu nitakuja hapa chini nitabonyeza na zi link. Nikishazilink hivi, kwa hiyo nitakapobonyeza control T nitazitransform zote, kila nitakachokifanya nitazifanya kwa zote. Kwa hiyo nitabonyeza control O kuifanya iwe ndogo, then nataka iwe kubwa, kwa hiyo nitabonyeza control T nitaitransform hivi, nitaandika okay. Umeona? Kwa hiyo nitazimove hivi. Nikishazifanya hivi, nitakuja hapa, haina haja ya kuchukua picha nyingine, nitachukua tu picha hii, nitaichukua hapa, nitaiweka hapa, unaona. Kwa hiyo nikishaiweka hapa, nitaiselect ya juu tu, alafu nitazi arrange hivi, nataka ziwe kubwa tena kidogo, control T, nitashika alt, nitazivuta hivi, nita click okay. Then nitaanza kuandika yale maneno mengine, nitaandika hapa C, nataka yawe ni madogo, nataka yawe madogo. Kwa nitaiweka hapa, nitakuja hapa, nitachagua kwenye rangi ambayo sio nyeusi sana hapo, kwa sababu rangi nyeusi sana itakuwa inang'aa sana, kwa hiyo inakuwa inamuumiza msomaji macho. Kwa hiyo nitachagua rangi hiyo hapo, nita click okay. Then kwa hapa hivi nitakuja hapa, nita right click kwenye shapes, nitachagua ellipse, nitaikuja hapa, nitaichora hivi, alafu nitashika alt na shift, Nitaitengeneza hivi, so lazima iwe perfect cycle. Kwa hiyo ni perfect kwa hapa, nitaiweka hapa. Nikishaiweka hapa, nitakuja hapa kwenye type, alafu unaona nikisogeza huu mstari wangu hivi, ngoja kwanza nije hapa kwenye property nitoe fill, alafu niweke aka kamstari ka nje aka tunakaita stroke. Unaona, niweke stroke. Unaona nikiweka hapa juu ya mstari kuna hako kamstari kwamba kanaonesha kwamba ni una type kwenye path. Ukiingiza kwa ndani, ukiklik hapa ni una type ndani ya duara. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuja kwa hapa utaklik, umeona maandishi yatatokea. Kwa hiyo hapa nitaandika tu free design. Umeona? Kishamaliza nitakuja hapa nitapunguza size, nataka iwe herufi ndogo. Umeona, alafu nataka hii iwe herufi kubwa hivi, alafu space ya maneno spacing nitaipunguza, nataka iwe 35, alafu nitabonyeza enter, alafu nitapunguza tena size. Lakini font ninayotaka niitumie hapa, nataka nitumie Nexa Black, unaona hii, lakini unaweza ukaacha hata hii hapa ila Montserrat. No. Nikishamaliza sasa nataka ni rotate kidogo ili neno. Kwa nitabonyeza Control T, alafu nitashika Shift. Umeona nikija kwa hapa pembeni nita rotate kwa sehemu iliyopo. Kwa hiyo nitasogeza tu hivi. Ya hapo hivi. Alafu hii shape sina kazi nayo tena, kwa hiyo nitaiondoa, unaona. Kwa hiyo nataka hapa kuwe perfect kwa sababu Montserrat duara yake haipo perfect. Nitabonyeza Control T na alafu nitashika control, nitashika hii anchor point, umeona, na pakunje huku zaidi kuwe sawa na kule, yani napasogeza hapo, nitabonyeza okay. Kwa hiyo mpaka hapo nimeshamaliza. Nitakachokibakiza ni kuweka tu logo yangu kama hii hapa. Nitaichukua hapa, nitaiweka hapa, then na maneno maneno tu hapa, umeona haya nitayachukua tu hivi, nitaiweka hapa. Hii nataka iwe kwa juu. Na nikishamaliza nitachukua hizi social media icon nitaziplace, na nita click hapa, nitaiweka. Nitachukua na hii the Oracle, nitaiplace. Nitakuja hapa nitachukua hii, nitaiplace na nitabonyeza control R, nitashusha huku guide, nitaiweka hapo, maana ni sawa. Nitachukua guide nyingine nitaiweka kwa hapa, nitachukua guide nyingine nitaiweka kwa hapa, unaona. Kwa nitabonyeza hapa, nitatumia arrow key, nitaipandisha kidogo mpaka hapo, nitabonyeza control na hizi nukta pacha, umeona, nitaondoa control R, nitaondoa na hizo, unaona. Kwa hiyo mpaka hapo nimeshakaribia na mwisho, lakini nahitaji hapa kwa huyu mtu kuwe kuna karangi. Kwa hiyo nita add layer mask, alafu nitakuja hapa kwenye brush, nitachagua soft brush, alafu nitakuja hapa nitaongeza ukubwa. Rangi ninayotaka kutumia ni kama ya background. Kwa hiyo nitashika alt, nita sample color itakuwa kwa hapa mbele, alafu nitakuja nitaongeza size ya brush, nita tap. Unaona? Oh sorry, hapa brush yangu opacity ni ndogo, nitaongeza mpaka 100, then nita tap. Nikisha tap nitaisogeza hapa, then nataka iwe ni linear dodge. Unaona linear dodge inang'aa sana, lakini ukiangalia ni kama inang'aa sana. Hii inamfanya mtu tu anapata attention ya kuangalia hiyo post, unaona. Kwa hiyo hapa nitaipunguza opacity kidogo, umeona, ili ni blend kidogo na picha, unaona. Kwa mpaka kufikia hapo ndo jinsi ya kutengeneza posters simple na yenye maana kwa kutumia Adobe Photoshop from the scratch mpaka tumemaliza. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment na kuturn on notification ili uendelee kupata tutorial zetu zingine zinazoendelea kuja kupitia channel hii. Asante.